Yes, karibu tena katika Mdope Ujuzi. So leo hii nitakuonyesha namna gani ambapo unaweza uka-apply hizi ajira za walimu. Ajira za walimu zimetangazwa tarehe 20 au siku ya tarehe 21 kuamkia leo kupitia ajira portal, na ajira hizi tangazo lake ukili download moja kwa moja au katika linki hapo chini linasema kwamba Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa kwa niaba ya Sekretarieti za Mikoa na Mamlaka za Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, wanawakaribisha watu wenye sifa wa Tanzania kujaza nafasi 11,015 kama inavyoainishwa katika tangazo hili. Mwalimu daraja la kwanza A. Sasa mwalimu daraja la kwanza A ni walimu wale ambao daraja la tatu A ni walimu wale wa ngazi ya cheti ambapo nafasi zipo 2851. Majukumu ya kazi ni kama yale ya walimu yote. Alafu vile vile kuna walimu daraja la tatu A elimu ya awali nafasi 20, yani wale waliosomea elimu ya awali. Vile vile nafasi daraja la tatu A elimu maalum nafasi 13. Vile vile ukija wale wenye sifa ya mwalimu daraja B, yani wenye diploma nafasi 464. Vile vile walimu daraja B wenye diploma wenye elimu ya awali nafasi 15. Vile vile wale walimu wenye daraja B yani wa diploma elimu ya maalum nafasi 7. Vile vile mwalimu daraja B kemia. So lengo si ni kukusomea hili tangazo, lengo kuu ni kukuonyesha kwa namna gani ambapo utaweza kutuma hizi ajira. So kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni akaunti ya ajira portal. Tumezoea muda wote tunatuma maombi kupitia ajira TAMISEMI, but this time around wamebadilisha na tunatuma kupitia ajira portal. Kusoma chini kabisa pale lazima uwe na ajira portal. So mambo gani ambayo unatakiwa kuyazingatia? Mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia ni kuja Google alafu ukasearch ajira portal, au utaangalia link katika description hapo chini ya video hii, utaona hapo kuna hiyo ajira portal, au utaingia katika kiunganishi kimeandikwa portal.ajira.go.tz. So moja kwa moja kitakupeleka katika ukurasa huu ambao wenyewe utakuonyesha kwa mfano katika hii education, katika hii category hii hapo utakutana na hiyo, utakutana na hizi zote kama ambavyo inaonekana. Education, ukiingia hapo utakutana na hizo za hizo kazi. So unaweza kubonyeza login to apply. Kwa hiyo ukilogin to apply lazima utaweka email na password yako, then unaweza uka login. Kama ni mara ya kwanza ni lazima uingie katika sehemu iliyoandikwa create account. Hii sehemu ya create account kama ambavyo video iliyopita au katika link yako juu unaweza ukaona namna gani ambavyo unaweza ukajisajili kupitia hiyo ajira portal. So ukiingia katika hii ajira portal uka login, ni lazima uwe umejaza profile yako angalau imefika asilimia zaidi ya 80 plus na umeweza kujaza watu vitu vinavyotakiwa kama elimu, ukajaza passport size, ukajaza namba ya NIDA, ukajaza kila kitu ambacho kinatakiwa. Cha msingi katika sehemu ya education unachokijaza ni lazima uwe na uhakika nacho, kwa sababu huwezi ukaja ukaanza kuzi edit, lazima upige simu au itakusumbua kwenye kuedit. So unapojaza katika kipengele cha education qualification ni lazima uwe umejihakikishia kabla ya kuconfirm. Hiyo hapo.
Na wale wote ambao wanapenda niwafanyie haya maombi mchakato, basi wanaweza kunicheck katika namba ya WhatsApp hapo chini na kukamilisha mchakato huu. Jambo la mwisho kabisa, mwisho wa kutuma maombi haya ni tarehe 30, I mean ni tarehe 2 August 2024, ni hiyo ni tarehe 24. So mambo mengine ya msingi kabisa ya mwisho ni kwamba cheti chake lazima kiwe kimehakikiwa na mwanasheria, lazima kigongwe muhuri. Lazima kiwe kimegongwa muhuri. So kama una swali basi shout out, unaweza kuniongea katika comment hapo chini ili tuendelee sambamba.